News, Nairobi.
Tuelekee eneo la magharibi ambapo waandamanaji wa kizazi cha Gen Z wamekabiliana vikali na maafisa wa usalama mjini Kakamega mchana kutwa, huku maeneo ya kibiashara yakisalia kufungwa kwa hofu ya kuporwa. Barabara zinazoelekea ikulu ndogo ya Kakamega aidha zilisalia kufungwa, wakazi wakizuiwa kuzitumia ili kuzuia kujirudia kwa tukio la juma jana ambapo waandamanaji walijaribu kuingia. Aidha, vijana hao wameshikilia kuwa ni sharti Rais William Ruto asikize matakwa yao na kupuuzilia mbali wito wa kupewa mwaliko kwenye meza ya mazungumzo.
Mchezo wa paka na panya baina ya waandamanaji wa kizazi cha Gen Z na maafisa wa usalama mjini Kakamega. Kwenye sehemu hii ya barabara kuu ya Kisumu Kakamega, maafisa hao wakiwatawanya waandamanaji waliotatiza shughuli za uchukuzi kwa muda. Polisi waliojihami vilivyo wakilazimika kutumia vitoa machozi, vijana hao waliojibu kwa mawe. Hali hii ikizagaa katika mitaa yote mjini humo, wakiwasha moto maeneo tofauti na kupelekea barabara hizi kusalia bila shughuli. Vijana hao wakirejelea matakwa yao na kuapa kusonga mbele na shinikizo yao hadi watakapopewa sikio, na kulaani wanachokitaja kama maafisa wa usalama kutowajibishwa kutokana na maafa ya wenzao.
Sisi tunakuomba rais, namba moja, sisi tukiona kotini tunaona vijana ndio wameshikwa, tuoni polisi kotini.
Vijana wetu wameuawa, hatujaona askari yoyote akikuwa held accountable kwa kuua vijana wetu na ambao walikuwa wanashiriki katika hii maandamano. Pili, tumeona rais akiita wale viongozi wa kanisa kule Ikulu na watu wengine wanasema ati hao ni viongozi wa Gen Z. Sisi tunataka kusema hiyo ni uongo, kwa sababu hakuna leadership ya Gen Z. You cannot, and if you want to meet Gen Z, wewe kuja kutana na basi sisi sote, lakini hakuna ati viongozi wanaitwa huko.
Wewe ulikampeni ukisema wewe unajali mama mboga, hustlers na kijana mkokoteni. Ili hali umefika mahali sisi tunafanya mambo yenye kwa kisheria ya kuandamana, umetuita criminals. Criminals wa kwanza ni polisi. Hawa ndio wanakuja wanaibia watu, wanaua watu wetu, alafu wewe umeenda kwa TV, live TV, unauliza maswali kuhusu mbona polisi wanaua watu, unasema hujaona.
Ajibu.
Ili kuzuia kujirudia kwa jaribio la Jumajana ambapo waandamanaji walijaribu kuingia ikulu ndogo ya Kakamega, barabara hii ikawekwa vizuizi na kupiga marufuku kabisa shughuli zozote eneo hilo. Aidha, wafanyi biashara wakiwa bado na makovu ya matukio ya Jumajana wakalazimika kufunga maeneo yao ya kibiashara. Japo kamati inayopaniwa kuangazia masuala yao imeundwa tayari, wanasema kunayo masuala mazito zaidi yanayostahili kuangaziwa pia, kando na kuundwa kwa sera zitakazoangazia masuala yao.
Sisi kama vijana kulikuwa na ile kazi mtaani ambaye Uhuru alikuwa ametuandalia, lakini wakati Ruto alipoingia mamlakani hiyo kazi ikakwisha. Sasa wewe kama president na sisi tumekuchagua, unatutakia vipi?
Sisi masala ya corruption tunataka tuangalie lifestyle audit ya every leader, especially the executive. Tujue wale ambao wako katika afisi za umma wanapata mali yao aje. Tunaona wakienda wakitembeza tembeza huko, sisi hatutaki.
Aidha, waandamanaji kadhaa wamejeruhiwa na kufikia wakati wa kwenda hewani, idadi yao kamili haikuwa imebainika. Alan Ochanda, KTN News.
Tusonge katika eneo jirani la Nyanza.